Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Na mshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa tena neema, ametujalia neema na wakati mzuri kabisa mimi na wewe hata tumepata nafasi ya kusikizana hapa wakati huu na kwa majira haya. Na mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu pia kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuendelea kuwa na ratiba nzuri sana ya mfungo kwa Januari hii ama Januari to Remember. Tunazidi kuzikata siku katika kukamilisha mfungo wetu ambao umebeba Januari nzima. Mungu ni mwaminifu sana. Biblia inatupa maelekezo hayo pia kuhusiana na swala la kuendelea kuimarisha hali zetu za kiroho. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya ni pamoja na ratiba za mifungo, kwa sababu unapotengeneza ratiba za mifungo kwenye maisha yako ndio vile ambavyo unatengeneza ukaribu zaidi na Mungu, kwa sababu mwili ni dhaifu. Tunafahamu mwili una mambo mengi, unatamani vitu vingi. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima uutiishe, yani usikubali kuupa matamanio yake, uyaweke pembeni kwanza, halafu udili na roho yako ili roho yako iwe connected na roho wa Mungu, alafu mwisho wa siku hata ukuaji wako wa kiroho uongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo na siku za kuendelea tumepata neema ya habari nzuri ya maelekezo ya nini cha kujifunza na cha kuzingatia zaidi hasa katika maombi ndani ya ratiba yetu ya mfungo wa Januari hii, na Roho Mtakatifu aliliachilia hili neno. Kama we ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki ibada siku ya jana, na uhakika kabisa ulikutana na hii sauti ya Mungu ambayo ilitupa maelekezo kwenye eneo la roho ya mahangaiko. Roho ya mahangaiko, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitesa na kusumbua watu wengi sana, vikitesa maisha ya watu wengi sana. Roho ya mahangaiko, too much struggling, yani ni mtu ambaye unapambana na vingi, unajishughulisha na vingi. Na Roho Mtakatifu ameendelea kunifundisha kwa upana sana baada ya kuweka utulivu wake hapa. Ananiambia watu wengi ambao wana hayo mahangaiko hawana faida yoyote, hakuna kitu wanapata, hawana matokeo sahihi, kwa sababu unapambana na vitu vingi, yani unahangaikia mambo mengi, labda kwenye mahusiano watu ni wengi, yani toka hapo naingia hapo, hakuna mafanikio kwenye hilo eneo, labda sijui ni kwenye biashara ama kwenye kazi, utulii kwenye kitu kimoja, at least haupati nafasi ya kumsikia Mungu anasema nini kwenye hilo eneo ama kwenye hiyo kazi ama kwenye hiyo biashara. Ni mtu ambaye unakuwa unaongozwa tu na akili zako, unaongozwa na hisia zako, unaishi kwa namna hiyo. Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie kwamba hakuna mafanikio kwenye hilo eneo, yani kama tu ni mtu wa kuhangaika hangaika, manake hakuna faida utaipata kwenye hilo eneo. Sasa ile hali ya kukosa utulivu ndani yako ndo hali ambayo inaharibu maisha yako. Na wakati Roho Mtakatifu pia ananipa baadhi ya mistari ndani ya Biblia ambayo nitakushirikisha zaidi baadaye kwenye ibada zetu ambazo zinaendelea hapa madhabahuni. Kuna kitu kimoja alinionyesha kwa ndugu yetu Esau. Habari ya Esau nadhani watu wengi tunaifahamu, hata baadaye nitazungumzia kwa undani sana. Esau kutokana na mahangaiko ya maisha ambayo alikuwa nayo, aliyapata, alikuwa anawaza vitu vingine tu. Mwisho wa siku aliuza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja, kwa chakula kimoja. Yani chakula kimoja, unaelewa, kikamfanya apoteze ile position ama ile nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Nitakuja kukuelezea kiundani sana. Lakini nachotaka nikuonyeshe ni kwamba mahangaiko tulionayo kwenye maisha mara nyingi huwa yanatupelekea kuharibu kesho zetu kutokana na maamuzi ambayo tunakuwa tunayachukua leo hii, kwa sababu tunataka tujikamilishe na tujitosheleze kwa sasa. Kuna mtu anaingia kwenye mahusiano kwa kukurupuka kwa sababu anataka tu ajikamilishe na ajitosheleze kwa sasa, amalize hitaji lake la hisia kwa sasa. Yani hawazi kuhusu kesho, hawazi kuhusu kesho kutwa, kwa anajiona ajimalizie hapa. Kuna mtu anaamua tu kutoa rushwa fulani, wakati mwingine hata rushwa ya ngono, kwa sababu tu apate kazi kwa sasa. Yani hawazi kuhusu future yake. Sasa mara nyingi mahangaiko yamekuwa yakikata na kuharibu kesho zetu, yanakata na kuharibu kesho zetu, na huu ndo mpango halisi na ni mpango kamili wa shetani. Unajua shetani anataka aiharibu kesho yako, yani anataka wewe udili na leo tu, ya kesho yaendelee kuharibika kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa bahati mbaya ilifika mahali Esau anakuja kukumbuka alichokifanya, alitafuta ile nafasi hakuipata. Biblia inatuambia pamoja na kwamba aliitafuta sana kwa machozi, lakini hakuipata. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana. Wengi tumekuwa na mahangaiko labda miaka iliyopita, tumekuwa na mahangaiko labda 2023 kwa siku zilizopita. Mahangaiko yamekuwa mengi sana kwenye maisha yetu, na ndio maana hatukupata kile ambacho tulitegemea kukipata. 2024, 2024 ukawe ni mwaka wa kufocus, mwaka wa utulivu. Tulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana, sikiliza sauti yake. Maelekezo ni mengi ambayo atakupatia, wapi pa kwenda. Yeye ndo anayetupa nguvu za kupata utajiri. Yeye ndo anayetuwezesha mahali sahihi pa kuwekeza fedha zetu. Yeye ndo anayetuelekeza kitu sahihi cha kufanya, kama ni biashara, ili tupate faida. Ofisi gani ni ya kwenda? Maelekezo, tuwe makini kufuata na kusikiliza maelekezo ambayo anatupatia 2024. Tusikurupuke kufanya chochote na tutauona mkono wa Bwana. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili, na Roho Mtakatifu ameliachilia mapema kabisa ikiwa ni Januari, ili tuanze vizuri kwa miezi iliyobaki ya kukamilisha huu mwaka mpya. Manake tuhakikishe tunadili na kitu ambacho kina faida kwenye maisha yetu. Tuhakikishe tuna focus na kujihusisha na kitu ambacho kitaleta matokeo sahihi, na sio kuwa na mahangaiko tena, sio kujishughulisha na vitu vingi. Yesu akamwambia Martha kwamba anajishughulisha na vitu vingi sana, lakini Mariamu amechagua fungu lililojema ambalo halitaondolewa. Sawa, unaelewa vizuri. Kwa wakati mwingine unapokuwa unajishughulisha na mambo mengi, hata Mungu tu anakushangaa na kuangalia, kwa sababu inafika mahali unaanza kutumia experience yako, unatumia akili yako, nguvu zako, elimu yako, fedha zako, na pambana ili kila kitu kiwe sawa, na hapo ndo unaingiza uharibifu wa kutokumtegemea Mungu, kwa sababu tunapomtegemea Mungu, yeye ndo anatengeneza future zetu, anatengeneza wapi pa kupita na nini cha kufanya. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Baadaye ni moja kati ya ibada muhimu sana ambayo haupaswi kabisa kuikosa. Kama haupo kwenye group letu, maana link itatumwa huko, unaweza ukanitumia message ili niweze kukuunga kwenye group letu la WhatsApp kupitia nambari 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Popote ulipo duniani tunapata mawasiliano na wewe na tunakuunga kwenye grupu, na huko utaendelea kupata link za ibada zetu, lakini pia mafundisho mbalimbali ambayo yanaendelea huko. Mungu akutunze, ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Jiandae kwa ajili ya 2024 kuona matokeo ambayo haukuyaona kwa miaka yote iliyopita. Ameahidi Mungu kutenda na tuna uhakika atatenda. Shalom.